Mr. Tom Dalian. Amini usiamini, Morio ameishi kuwa kumbe sasa ni mdhegi na ni mwizi aliyekuwa kumbe sasa hivi na ameeleweka vilivyo. Na amini usiamini, imefikia pahali mpaka sasa hivi gava huaga haijui huu mzee na mwenyewe pale basi na ndiyo nani wazi. Kumbe nini? Sasa hivi serikali iko na kibarua kigumu, sababu ni kwamba kumbe already kweli huyu mwanaume sasa huu ni muda wa, yani wa miaka 8, amini usiamini, besti akizidi kuiba staili yenyewe ile wazi. Naamini usiamini, kumbe kwa sasa hivi imefikia pahali mpaka mbogi la kikosi cha wana CIA kimeshindwa huyu jamaa ndiye nani, mlipuaji wa safe. Naamini usiamini, anabeba kila kitu, pesa zote zilizo area. Naamini usiamini, hakuna siku na wakati hata mmoja ashaiweja kuacha mpaka fingerprint ya kujulikana yeye mwenyewe ni nani. Makosa cheki walala. Staili ndo hiyo rede, kumbe this time kweli The Honest Thief na kuambia ndo title ya movie. Basi ndugu raranko anti biblia kamze jimisaikaniaje, tulia tulia, yote tunyonye raha pamoja wazi. Kumbe baadaye mwanaume aliweja kuonelea vizuri ni aje. Sasa hapa hakuna lingine, lazima kwanza na aweje kupata kutulia. Akaweja kuingia pahali na penye, kumbe sasa hivi huanga kuna kodishwa nyumba na ni nyumba zenye kumbe sasa hivi ukihitaji pale kuja kuweka bidhaa zako, at least unakoboa pale ile cabin, at least unakuwa unalipia lipia. Kudunda kule ofisini kwa leo hii aliweja kupata ni kama kuna yeyote. Yes, akaanza usoro wake hapa mdogo mdogo, ni aje kidogo hapa. Kumbe sasa akaja kuelewa ni aje, kuna mwana psychologist aliye hapa mwenye huaga yuasoma hiki kijitabu, kumbe ni mwenye hiyo area sawa sawa. Na hapa kumbe kuna kachai hii uyuli ndakwira ya ni wajija makosa kidogo aliduda pale mwenye area zenyewe hizi ni kaile tuna jina ani ala.
I need a storage unit for all the crap that I.
Yes, nahitaji storage unit tafadhali. Kumbe unabali hata mwenzetu alichanganyikiwa, unahitaji storage unit na mimi nilikuwaga nimekuja hapa yani kuhitaji pale ile storage unit, kwani kunaendaje? Aha.
Prefer smelly.
What I do. Who doesn't really? Ooh.
Oh, kachaini kangu hata tupani keki nito wako wewe jibambe. Asanti. Ehe.
You work here, right?
You work here, si ndio? Eh, kumbe unanichocha. Asanti. Vipi? Unahitaji kumbe moja kati ya zile storage unit? Mwanaume akajua kusema ndio. Sababu ni kwamba kweli amehamia mtaani hapa Boston majuzi na sasa hivi yani lenye liko ni kwamba yuahitaji at least pale ni kuja kuweka burungo zake area. Ani na kumbe sasa already kweli kairetu mwenyewe sasa ni mtu wa kuongea na zaidi ya sana akaweja kumweleza besti, mimi hii kawaida inakuaga ni party time. Kazi yenyewe yes inakuaga ni side hustle. Reke twambe tucenjanie tubadilike kabisa. Kumbe teta mwanaume nurije kukujua we mwenyewe ndo nani. Asanti. Ehe.
So, fill in the blank with your name here.
Tom.
Tom.
Yes, anipe jina lenye kumbe sasa hivi nitakapoja kuandika hapa. Asante. Alikuja kuonyeshwa jina ni Tom. Kisha
Oh, I guess medium should work. Fill in the blank.
Oh, na chenye nahitaji kumbe sasa ni storage dogo yenye kumbe sasa hivi at least ni ya kuja kuweka burugo zangu kwa muda wa mwaka mmoja hivi. At least kumbe sasa hivi ni yani kabla pale niweje kupata jumba kubwa na niweje kujipanga. Rieta. Na mimi usiamini ni baada ya mwaka mzima. Elewa ni kwamba kumbe already kweli best baada kumbe sasa hivi nakuja kumpata yule mrembo, amini usiamini alimpenda, yani aliloki na yeye. Na ikawa ni kwamba kumbe kwa sasa hivi elewa yuampenda yule kairitu. Asanti. Kwa leo hii kumbe wananyemelea kwa nyumba la wenyewe. Hili nyumba lilikuwa linasemekana pale ni lazima liuzwe, lakini kumbe nini? Mwanaume kumbe sasa hapa wamekuja kufanya usuru kabla pale kumbe sasa unaje kuona kana kwamba watalinunua lile nyumba. Cheki. Kado alimfungulia mami gai. Nikituleka kwene. Tunafanya nini kwa wenyewe? Mwanaume kadanganya ni kwamba eti mlango ulikuwa umefunguliwa na ni amevunja. Alafu sasa kunileta hapa na mimi niko kiruru. Shida gani na wewe? Tulia. Kumbe already mwenzetu alikuwa ngasha kuteremka na hesabu yake. Jamana jina Tom hapa. Na akajua vizuri kumbe kwa sasa hivi maisha yake yuataka pale na aweje kupata kubadilika kabisa. Ishara tosha kwamba yuahitaji hili nyumba na sio lake peke yake. Kai, unajulia nyumba ĩno ĩhana atĩa? Niĩ ndingĩhota, mimi siwezi nika afford hili nyumba. Tuseme iko fiti. Lakini mwanaume alizidi kuguruma. Na alafu kutoka kesho ikawa yetu. Ate wacha chocha. Inaonekana iko na rumu nyingi.
Iko na room nyingi lakini kulingana na kamshahara kangu na bado unasikia mimi ni student, hata sija graduate, haiwezi, yani haiwezi, haiwezi nini?
They'll go easy on us if we make a decent offer.
Wait, I'm sorry, what?
Yes.
If you're interested in moving in with me.
Eskia. Ni kwamba kumbe sasa already kweli nilikuwaga tayari asubuhi ya leo nimeshakuja kuboga na mwenyewe. Na ukweli ni kwamba kumbe sasa nikakuja kusikia kitu iko na ofa mzuri. Isitoshe, ule muda tumeishi na wewe ni mwaka mzima. Kai, mwaka ni muthiru. Ndĩrona tarĩ mĩeri 3. Tulia. Mwaka umeisha. Lakini kika kumbe sasa hapa alikuwa ametoka kwa divorce moja noma sana tanyita. We ngoja. Mimi siwezi taka kurudi penye nilikokuwa. Nyumba sikatai yenyewe iko sawa. Na yenyewe kumbe sasa hapa kama kweli, yes, ni tuseme at least kwa sasa hivi ni kuishi hapa ndio mimi sikatai, lakini ile divorce nilitoka, siwezi taka manze kurudi pale. Aha. Morio aliweja kumuonyesha hutawahi rudi pale. Hii ndijikarage huku. Nisikie venye watu wa Runda huaga wanasikia. Unataka niishi hapa si ndio? Mimi na wewe na niko serious vilivyo. Kiki akauliza kama tunaweza tuka afford hii kazi. Kumbe mwanaume huaga yuasema kazi yake ni ya kuja kutengeneza pipes. Yes. Mimi ni plumber. Yule mse wa kutengeneza wale wengine pipes za maji. Kai. Na hiyo pesa yote umekusanya na ukaamua sasa zimetosha za kununua nyumba. Kai heri wewe. Safi. Kumbe maskini hapa mami aliweja kujua akona washosho. Akona shimoli. Wacha tu. Lakini kumbe aliweja kumuonyesha yani bado sasa kuna surprise ingine.
This girl has had enough surprises for one night.
Right, this girl has enough surprises for tonight. Okay. Hiyo yani hiyo ingine wacha hiyo ngoje kesho. Swafi. Ilibidi hakuja kumwambia lile jambo lililokuwa ni muhimu sana, sio kununua nyumba walande. Upande wa pili hapa nako ni aje? Tunampata msee aliyekuwa pale yuajulikana na jina Mr. yani Special Agent Sean Myers. Sean Myers na yeye alikuwa amegongwa manze, kumbe sasa na jaga la maisha. Kiasi ni kwamba kumbe sasa alikuwaga tayari yeye mwenyewe washawaja kufanya divorce na yani na mpenzi wake Teresa. Naamini usiamini, sasa akaachiwa kadogi hapa. Aha. Sasa kadogi hapa kumbe kakona jaja maana yeye kumbe hapa yuakura ndabu. Nyita tondu akiugire kiria ndiraria no mwaka tunyitanire. Shikilia. Aha.
What kind do you like?
Riata mwanaume nawe je kufika upande wa pili kule kazini Mayas. Safi safi. Mdogo mdogo namna gani? Hata hana bio kaweja kumpata mdosi wake hapa mwanaume aliyekuwa yujulikana. Yes, Special Agent Samuel Baker. Safi. Maisha si mabaya, lakini kumbe sasa una habarini aje kuja kuulizwa mbona umekuja na ubwa kazini? Mwanaume akadai ni kwamba ubwa mwenyewe kwa sasa hivi hakuna mtu mwenye ataweza kupata wa kuachia. Sababu ni kwamba kumbe waliweza kupata kuachana na yule mwanamke na jina Teresa. Na Teresa akaweza kuulizwa either anahitaji ubwa ama anahitaji nyumba. Akasema anahitaji nyumba. Imagine. Riata, Charleston Hotel. Amini usiamini, kumbe sasa mwenzetu na yeye alikaa chini kitako na akaweja kuonelea vizuri, sababu hataki kumpoteza yule mpenzi wake kairetu atambulikana na jina Anna Watkins. Safi. Akaonelea vizuri, kumbe sasa hivi lazima kumbe aweje kupiga simu kwa kikosi cha wana FBI, aweje kumbe sasa hivi kujisema yeye mwenyewe, kujishtaki yeye mwenyewe ndiye yule mwizi aliyekuwa pale yuajulikana in and out robber. Cheki alidaero namba akiwa upande wa pili kule hotelini. Kisha na maana safi safi, ni aweje pale kuwatishia ma FBI waje waweje kuja kumchukua kwa sasa hivi, lakini ako nazo condition zake yuaguaya, lakini liwe liwaro kama mbaya mbaya. Kasimu na kakaigia.
Investigation, how may I direct your call?
I'm the in and out bandit.
Yes, I am the in and out bandit na nataka sasa kujisalimisha mikononi mwa wana FBI. Mwanaume akaja kuonyeshwa hold on. Tuaje kukupatiana sasa mikononi mwa wenye huaga wanashughulikia ile kesi sasa. Ate ngoja.
FBI Special Agent Sam Baker.
Ehe.
Help you.
I'm the in and out bandit.
I am the in and out bandit. Na ukweli ni kwamba kumbe sasa hapa ninataka kujisalimisha mikononi mwenyu. Wacha kidogo, kumbe sasa una habari vipi? Amini usiamini, kwa kikosi cha wana FBI. Sasa huyu ni jamaa wa 15 kuja kupiga simu eti yeye mwenyewe ndio mwana in and out bandit. Kiasi ni kwamba amini usiamini, wana FBI hawakuja yani hawakuja kumchukulia vi serious. Lakini mwanaume kumbe sasa hapa alikuwaga kweli nayo maneno yake. Sasa hapa Baker naye aliweza kumuonyesha Morio pale, kumbe Myers ndio ameje kusikiza story ya huyu mwenda wazimu. Ati urauga atia mundu?
I've robbed 12 banks in seven states.
Right, I have robbed 12 banks in seven states. Imagine hiyo kazi nimeifanya kwa muda wa miaka 8 mfululizo, lakini last year sikuiba. Sababu ni kwamba kumbe nilipatana na mpenzi. Sasa nataka kumbe nikiweja kujisalimisha, niko na kiasi cha takriban milioni 9.
I can find you.
Asanti. Na zile milioni 9 nitawapatia, ili hali ni kwamba kumbe na mimi nataka tuweje kutengeneza deal. Deal gani?
Kind of deal?
What kind of a deal?
Over all the money I stole, every penny, in exchange for a reduced sentence.
Right, I need a reduced, yani reduced sentence. Na mimi niweje kuwapatia zile pesa zote zenye nikaiba kiasi cha shilingi milioni 9. Nataka sasa niweje kuwa kumbe sasa hivi nifungwe miaka 2 upande wa pili pale karibu na Boston. Wewe kuwa kule kuwa huo. Wewe ndio utasema penye utafungwa. Wacha ufala.
A woman.
Right, I met a woman, nilipata mpenzi.
March.
Na huyu mwanamke kumbe sasa hivi ndiye kila kitu maishani mwangu. Nikateremuka na hesabu nikaweja kuona huyu mwanamke kabisa siwezi nikamtoshanisha na zile milioni 9. Sikia.
Feeling guilty about lying to her about my past indiscretions.
Well, she sounds like an incredible woman.
Aha.
She is. And she means more to me than all the dollar bills in the world.
Right. Huyu kike kumbe sasa hivi ni muhimu sana kuliko dolari yoyote hapa duniani.
Now,
Tuko na deal. Eh, wewe ndiwe mundu wa 15 kuhura thimu. Wewe ni mtu wa 15 kupiga simu eti wewe mwenyewe ndiye mwana in and out bandit. Pole sana. Lakini kumbe sasa hivi aliweza kuulizwa mpaka pale na penye yuko, Morio akaweza kusema ni upande wa pili pale Charleston Hotel. Na moke munyite. Njooni mnishike chacha. Okay? Niko serious. Na hizo pesa sasa nitaweza kuwapatia zote. Kawaida kumbe sasa hivi kama kutaweza kuwa na ile deal. Hafya dau. Vipi mambo? Already kumbe sasa ilibidi kweli Beka na aweje kuchukulia information yote kumuhusu mwenzetu. Na hakikisha ni kwamba kumbe sasa hivi ashaweja kujua mpaka place yenye yuko. Beka akaweja kusema ni kwamba hapo ba lazima kumbe sasa hivi nitafika ikifikia hapo kesho. No mwaka njuka guone. Lazima nitakam kukucheki. Haisulu. Mwanaume namna gani? Yote ni atulie. Another one alimwambia mwenzake kidogo. Kumbe sasa Beka aliweja kuona hii ni kazi ya ujinga, ikabidi kumbe sasa hapa amewakujia pale maagenti wawili, mmoja pale na jina Horo, mwingine pale na jina Nevis. Yani Nevins akaweja kuonyesha ni kwamba nendeni pale basi kumbe kwa lile hoteli mweje kumcheki huyu mjinga kidogo. Safi, kumbe kwa sasa jamaa aliweja kupata simu ya pili. Sasa hapa ni kutoka pale kwake mpenzie kaile tuna jina Ani. Ala, kumbe kwa sasa hivi besti akakuja kumuonyesha kairetu, mimi si yuko upande wa pili kule kwangu nyumbani. Yes, nyumba yangu pale kuna mfereji wenye kumbe kwa sasa ulioja kutoboka wa tap, lakini nikaweja kuchukulia hoteli, niko upande wa Charleston Hotel. Ate unafanya nini hotelini? Lakini mwana, yani kairetu akadaini kwamba kumbe sasa nitakuja baadaye haswa Morio na tuweje kupatana ama vipi? Ala.
We've some safes, isn't it?
No, the apartment above mine.
Aha.
Pipes burst in his bathroom and flooded my place. Had to get a hotel room. It's okay. They're paying for it.
Yeah.
Yes, usijali, wanatengeneza kwangu nyumbani, kumaanisha ni kwamba kumbe sasa hivi bado nitabaki hapa kule hotelini kwa muda. Asanti. Kairetu akadai ni kwamba kumbe already nami sina kazi mingi, kumaanisha ni kwamba baadaye chali yangu si nitakukujia. Eh, na uhitukire uguo. Lakini kumbe elewa kweli mwanaume hapa ako naro jambo kumbe sasa hivi hajaweza kumwambia kairetu wetu. Amekanyagia, lakini alimuonyeshaje? Ani nakupenda. Na ukweli
I'm proud of you.
I am proud of you. Kai, asanti sana. Eh, hata umenifanya kumbe nimalize kazi haraka haraka nikamu. Siku ya pili ilipita. Muri hapa kumbe sasa akitengeneza tengeneza alifikiria pale kumbe sasa ma FBI wanakuja. Ghafla kukabishwa mlangoni, akajua all right. Niguo kuo. Yani, wacheni nishikwe wasee. Yet, imebidi tu nimejisalimisha. Alright. Na akajitayarisha. Sasa ndio ameja kupata kufungua mlango. Yes. Ghafla. Eni aje senor? Unataka kuoshewa masuka? Hapana. Eh, si leo. Lakini shika hilo wabe. Wenye nenda ujibabe. Kumbe already ni yani ni mabochi wa lile hoteli. Asanti.
Yani wafanya kazi haisulu. Hea. Thigari kaitaroka kunyitai. Nezaje jisalimisha alafu kumbe makarao wakose kunishika. Kidogo kumbe hapa Mayas naye alikuanga yua bonga na yule mpenzi wake anamuonyesha Teresa. Na ile ndio aracagũrire ngui handũ ha nyũmba. Ubwa iko sawa. Yes, we ishi kwa hiyo nyumba yenye kumbe sasa yani ulikata kauli kuishi kwake. Na utige ulibo ghafla. Tena kumbe mwenzetu alipiga simu.
He's out.
When will he be back?
Yes, nataka kuongea na Beka. Akaonyeshwa Beka ako nje. Na sasa atarudi saa ngapi? Wacha kunifanya fala. Oe. Mbona mnanifanya uchu, yani mnanifanya chizi? Lakini kumbe best alioja kuonyeshwa ni yani tulia. Sababu ni kwamba kumbe wewe mwenyewe umekuwa ni mtu wa 15 kupiga simu. Kwa hivyo already sasa kuna maagent wengine wenye kwa sasa hivi walikuja kupatiwa ile kazi. Na already sasa hivi wanakamu. Ndirarigwo nĩ kĩ kĩũru na inyuĩ FBI. Mnalegea sana kwa kazi. Nijisalimishe, hizi ni siku 2, masaa 24 yashaisha na manze nataka kushikwa haraka upesi. Ndio niweje kupata kuongea na mpenzi wangu. Nini bana nyinyi? Kidogo. Mwili ulioje kuonyeshwa tulia. Etiga kuruga mbere ya ndarama, tuliza. Utakuja yani utakujiwa tu. Haisuru. One wira wa ngoma. Nawezaje kumbe sasa kujisalimisha kama mokora, alafu hawa wase wananichukulia mika chizi. Saitan nimeenda. Kumbe tukwenda kufungua mlango, ndiye huyu Horo wakiwa na Nevin. Oh yes. Turaigua we niwe mũici ũrĩa wĩ gatũ. Tunasikia ni we ndiye wa shosho. Yes, in and out bandit. Cheki. Ilibidi kumbe kwa sasa already kweli ni waweje kumuuliza Morio maswali kadha wa kadha. Naamini usiamini already kulingana na hawa makarao wenyewe pale basi mbogi la kikosi cha wana FBI wanaona bado huyu sasa ni mwingine miongoni mwa wenye watu huaga tu wanataka kupata sifa. Twambe abo tuonie kiria wanaiya. Simu hizi waga naiba pesa, pesa ziko wapi? Lakini kumbe mwenzetu naye Sifala alidai ni kwamba kumbe sasa hivi kabla aweje kupata kuona ile agreement yenye kwa sasa walikoja kuongeleshana na Beka, hakuna lolote lingine linaweza likaendelea, yani likaendelea. Walande. Vipi mambo? Alianza pale kumbe kuwaonyesha kawaida venye huaga sana sana anapereba zile banki. Kwanza huaga anaangalia zile banki zenye kumbe sasa hivi zote pale basi kumbe hazina security ya kutosha. Hata kama ziko na security ya kutosha, lazima kuweje kuwa na nyumba lingine la hapo kando. Hilo nyumba la hapo kando ndilo lenye mwenzetu huaga analitumia sana sana kuja kuingia kutamba mpaka upande wa pili kule kwa banki, sababu ni kwamba kumbe yeye mwenyewe huaga na udamwanya area zenyewe zile, alafu anaingia upande wa pili pale kwa banki. Kufika kule kwa banki huaga pale hata hashtuki, sababu ni kwamba kumbe yeye mwenyewe anajua story pale basi na demolition, yani ubomoaji. Cheki asanta. Kiasi ni kwamba this time anatumia malize pale basi kumbe maradi maini fulani wa fulani, kisha na mara ndivyo hivyo analipua safe, anachukua kila pesa yenye anapata area moja kwa moja, alafu kweli besti na anajikata. Sasa kumbe venye wanaboga already pale na wale ma agent tayari ako na milioni 9 zenye kumbe kwa sasa hivi ameperemba kwa muda wa miaka 8. Winama na mbia icio cikiriha yani thogora ni kuona kuhutia kile turenda ni mbia. Pesa ziko wapi? Hapana, na mimi nataka agreement niweje kuweka sahihi hapa. Nini baba?
Minimum security. Near Boston.
Right, unahitaji kumbe sasa kuja kufungwa miaka 2 upande wa minimum security. Imagine wewe mwenyewe ndio unapatiana deal yako. Niki mwarora ku?
Is good. All right, and we'll try
Right, story yako ni mzuri lakini kumbe sasa hivi hauna evidence.
Deal without proof.
You don't have any proof.
Exactly.
The money ndio. Okay. Kama ni pesa mnahitaji, milioni 9 ziko upande wa pili pale kumbe sasa hivi kwa storeroom fulani yenye nilioja kukoboa mwaka mzima uliopita. Akawapatia mpaka direction. Rehe. Rehe shapi, hatuandamani na wewe. Yes. Unasemaje tuandamani? Weka hapa sababu wewe ni mshukiwa na tuna imani hautoroki. Twende tupate evidence alafu tuje sasa tukukujie pamoja na evidence twende pamoja. Neguo haisulu. Makosa. Chunguja lugha. Na wanaume wakaweja kujipata area. Kumbe sasa ulidi kweli ni kule kwa ile storeroom ya mwenzetu. Sasa hapa wanazidi kusorora sorora. Jua ni kwamba kumbe already hapa kwake hall alikuwaga kumbe sasa hapa amepata pale vijana wawili tena waliokuwa matwins. Besti anaipenda pale familia yake vilivyo. Lakini kumbe kwake Neville yeye mwenyewe ni yule maofisa huaga wanaona pesa jamana, kuambia kumbe sasa hivi anaanza kweli kuzifanyia hesabu zisizo zake. Ninyonaga mbia ngahihia na ini murata. Yes. Na kumbe sasa kwake Nevin amini usiamini already, kumbe mipango aliyokuwa nayo turohitia tuone mbeca icio. Yani Rĩu nĩ hĩndĩ mangĩmenya thĩ nĩ igĩrĩ. Huyu jamani ujinga alio nao kidogo, lakini hapa kweli horo aliweza kupata we. Huyu jamaa kuaga kweli anaongea matope. Cheki, alipata kitita cha pesa. Hii ni buda mzima baba. Ateke mangaike mundu giki ti guthaka giguthakaga. Cheki na already kumbe chapa zenyewe ziko upande wa pili, kumbe sasa hivi kwa katoni mzima. Ate what wa bana na imagine pesa original. Hizi ni pesa zenye kumbe sasa mujinga amekuwa akiiba kule kwa ule muda wa miaka 9. Asi tuzichukue tuzipeleke kwa evidence mara moja. Lakini kumbe una habari vipi? Mjinga aliweja kusema pana, tuzichukue tuziweke kwa buti la gari letu, alafu ona twakinyia haha tugutwara ku.
Confiscating stolen property.
Wasikia namna gani? Tunachukua pale pesa zilizoibiwa alafu tupeleke wapi? Si tupeleke wapi? Tuziweke kwa mifuko yetu. Kogurukaga. We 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 ndinanyita ũrĩa wauga. Sijashika venye unasema. Hapana. Ngwĩraga ngui na mũthenya wayo ũmũthĩ rĩu tũrakoga. Sisi ndio tunapiga nduru hapa bana. Unacheki hizi box za chapa. Huu msee una habari ni watu 15 wamekuja wakisema wao wenyewe ni wadhegi. Hata tukiweja kuwaendea wadosi wetu tutaweja kusema ile ile story. Hakuna chochote chenye tuliweja kupata kutoka kwake huyu mjinga, na hiyo story pale tukanyagie. Buda niki wenda kunjira ngiri iria thate urihagwo nicio cigutuma biũ biũ, yani icio igutuma ndukaiye milioni 9 ndutige ũrimũ ũreyoha na mũbuto nĩkĩ? Unujinga baba chanuka. Lakini horo kama kawa already kweli kalikuwaga tini kale ka detective straight, lakini partner wake hapa ndiye amekuwa kichwa, yani kichwa mkate nusu. Amini usiamini.
He owns you and he owns me. Until he cuts us loose, what are we left with?
Wacha buda nikuambie, ile ngiri thate uanga unalipwa manze, hebu ifanyie hesabu na milioni 9. We baba, na alafu kumbe sasa hii story ikiwahi kuja kulipuka kitaumana namna gani? Wacha ufala. Si uliniambia already kweli umepata mapacha vijana wawili. Ureciria ciana icio irĩrĩaga mahiga. Hapa sasa ni Mungu ametupatia baraka. Yani ona Ngai ateithagia wĩteithĩtie ũguo tige ũrimũ. Wacha ufala. Hata sagodi huanga manzi kuokolea hivi. Hii ni pesa yenye tumepata. Huo boy anaenda kumbe sasa hivi ni aje kushtakiwa. Akienda kushtakiwa itakuwa ngori sana, sababu ni kwamba kumbe kesi itakuwa kotini. Sisi wenyewe hakuna chochote chenye tutawahi pata, hata mawakili ndio watakula vizuri. Na mimi na wewe tutaija kupatiwa tu baji. Utaendaje kupelekea baji bibi yako umwambie ndio ndio uliweza kupata? Hata ufala. Jamaa kakamuka. Eh, chanuka buda. Niki uretekana mubuto. Hi. Wacha. Lolo lala. Kijana namna gani? Yes, let's do this. Safi kabisa. Mwanaume naye kumbe sasa ametegea tegea. Ruga namna gani bado amewaongoja wale wajinga akaja kushindwa kwani kunaendaje? Hama fala manze kumbe hawakuji nini? Rieta. Machizi kumbe already kweli kweli waliweza kuzipata zile pesa wakiweza kuzipeleka upande wa pili kidogo. Kumbe sasa hapa mwenye aliweza kuona kule kwa CCTV ni kike wetu atabulikanaye pale na jina Ani. Kidogo mafala nao kumbe sasa kuja kumcheki supu walikata kauli pale ni kuja kubadilisha story na kusema wao ni mabeste wake Tom.
No, but he gave us the key.
Eh, yeye ndiye yani akatupatia ufunguo jamaa na hama akatuambia tuje tuweje kumchukulia burgo fulani wa fulani hapa kwa storeroom yake. Ehe. Na nyinyi mlikuwaga pamoja na yeye kule kwa Marine, kairetu aliuliza.
So you guys work together or?
No. We're friends from way back.
Wait a minute, did you serve together in the Marines?
Wasikia namna gani? Did you serve with him in the Marines? Wazi. Mafara wakaja kusema ndio. Yeah, okay. Ona niĩ no mũrata wakwa no tukigeithanagia oro ũguo. Si baadaye basi tuchekiane. Oh, jambo ingine.
Did he happen to mention where?
Right. Na kuna popote pahali aliweja kuambia anaenda? Yes, aliweja kuwa anahamia kule kwa ile nyumba mpya. Eh, ni kule kwa ile nyumba mpya. Safi, kairetu akaja kuelewa vizuri Tom kimeingiano amenunua nyumba. Woi guy. Kweli mafala nao wasiwe na habari, huyu alikuwaga ni mpenzi wake kairetu. Naona migatho ũrĩa yambagio. Angalia mihadhara venye huaga inafanyika. Kikijua ni kwamba kweli alikuwaga nazo CCTV, wajinga wakiweja kuingiza zile box upande wa pili kule sasa hivi kwa gari lao. Walala kama mi mambo namna gani already, kumbe sasa naweje pale kumwandikia text Morio kumuonyesha manzi zamana kumisoso vinoma tu sana. Oho, angejua manze, kumbe sasa beshti na yeye pale amepigwa na ka stress. Wacha tu. Vipi mambo? Moja kwa moja kumbe wajinga na wao baada ni ya kuja kuzipata zile pesa, yani zile pesa walikata kauli ni kuja kuzipeleka hapa kwa pahali kuliko kuwa ni safe house ya kikosi cha wana FBI hapo kitambo. Lakini siku hizi hili jumba huwaga halitumiki.
It used to be. Nobody's stepping foot in this neighborhood anymore. Come on.
Gotta go pee pee, huh? Gotta go pee pee poo poo?
Hello. Ni upande wa pili kumbe cheki. Hapana kwa mwanaume kawaida Myers na kaubwa. Hii ino ngui nĩ kagia. Lakini papo hapo kumbe una habari ni aje Beka kuja kudunda inadi. Myers aliweza kumweleza ya kwamba yule yule mwanaume bado alikuwa amepiga simu mara na wakati wa pili.
No.
Akasema ni kwamba kumbe sasa mtaanza kulipa pesa za nini za hoteli pale na penye anakomboa, badala mkuje muende mkamushike. Kidogo cheki wajiga walikorogewa simu, lakini Neville baada ni ya kupigiwa, Neville pale basi kupigiwa simu ya mdosi aliikata. Ino ndikuoya, wacha kumbe ni dosike wakiweja kuficha pesa, lakini kumbe una habari vipi? Kwake Beka naye mwanaume alikuwaga tayari ameandika address za pahali na penye kumbe sasa hivi msee na jina Mr. Tom alikokuwemo, akachukua ile address ni aweje kuelekea mpaka upande wa pili kule hotelini. Mafala na wao kumbe chunguja already kweli holo pale kuchomoka. Neville alikata kauli ni kuja kuvalia gloves, kumbe alikuwaga nayo bunduki ingine ya kando. Humjinga na kuambia kumbe ako na plani zingine wazimu. Ndugu mpenzi mtazamaji, cheki walande kisha na maana safi. Haya ya huu mse atajua jui na jioni yenyewe, kumbe una barini aje kaire tunaye hapa yuajitayarisha haraka upesi, ani sasa hivi naveje kupitia upande wa pili kule hotelini, ndio aweje kuja kupatana na mpenzi wake. Kagua mambo Morio naye hapa ka stress bado kamemgonga ndo amari ukakunyita ri, yani niwapatie mpaka evidence, lakini wao ni wajiga, hawana habari pale na penye ama na, yani hawana habari, naweza nikahepa ghafla tena mlangoni pale kulibishwa. Kumbe ni Neville kawaida wakiwa na horo, mumezipata ndio. Yes. Pesa already kumbe sasa tumezipata, kumaanisha ni kwamba wewe ndio yule mwizi original. Lakini kumbe already kweli plani nayo Neville aliyokuwa nayo hata hajamwambia mwenzake mzee na jina Mr. Hall. Kidogo aliweja kumuona na glove akamuuliza nini za nini gloves zenye umevalia? Ghafla besti hapa akajua tu mara moja huyu FBI agent ako na maneno ate
That makes you kind of dangerous.
Ni undu wa ũhoro ũcio mwega tukasikia ni kwamba kumbe jamaa hata ulikuwaga kule kwa kikosi cha wana marine. Bunduki ni ya nini? Kumbe already hii ni yenye kwa sasa hivi mwenzetu na weje kulazimishwa aichukue, alafu ma FBI waweje kumfyatua. Isemekane ni kwamba kumbe besti alikufa pale basi kweli. Yes, akitaka kuwafyatua wana FBI mami naye alifika area. Lo, maskini hapa nakwambia kumbe kuna ngori dadi. Woi gai. Neke, weciria atia muthuri mũrata wa cũcũ? Si venye tulikuwaga tumepanga, lakini wakajua vizuri huyu jamani witness. Mrenda kunjuraga. Mume count hizo pesa. Kwa nini tena?
Did you count it?
Did you count it? Did you count it? Alafu
You got to 3 million. You would have run out of money.
Wasikia ni kwamba kumbe already kweli munge count mpaka milioni 3 pesa zingeisha. Sita ni mimi najua kawaida pale na penye ziko.
Three's a lot of money.
3 million is a lot of money. Lakini 9 sounds better. Kumaanisha ni kwamba kumbe already najua hizo zingine sita pahali na penye ziko. Mkiniua hamutawaiweza kuzipata. Okay, gitwire mbia haria ile. Tuambie pesa pahali na penye ziko. Ghafla tena mlangoni kulibishwa. Nani amini usiamini, kumbe this time nakuambia ni kudia ngara sababu ni mdosi wao. Wow! Wewe Special Agent Samuel Baker, fungua mlango. Urenda njĩke atia? Mdosi wako ameingia. Sasa nifungue ama nimwambie vipi? Cheki. Hata horo kameingiza jeve Jehova. Utiguo ngwicirĩtie. Eh, tulia si wewe. Ngoja. Wacha mdosi aingie. We mondo. Fungua hii mlango ama niingie nayo. Uko na dakika 5 pekee. La sivyo tunakuja na fujo. Wororo yo yai. Cheki. Purani maskini yake kumbe sasa hapa Neville yani imegonga jiwe. Lakini alidai ni kwamba kumbe already horo kafungue mlango. Cheki, wakajifanya wako innocent vilivyo. Leke okay. Ucio ndekumenya uria karata karatemanwo hata jua venye yani chenye kinathongomana hapa. Here. Yani kumbe muko hapa. Ndio baba. Na mumepata jagiri ndio baba. Ako hapa. Ehe. Walakini already kumbe sasa Beka kuingia hapa aliweja kumpata nani? Neville akiwa pale na magloves, na tena pale kuna bunduki ingine iliyo kando. Akauliza bunduki ni ya nini? Nikeke oru mundu. Hapa kunaonekana kuna ngori baba. Cheki. Mzai ashashikanisha hapa hivi manze kweli kuna noma. Niki huyu ni mwikuirwo. Huyu ni mshukiwa. Cheki. Brother brother. Wewe pokea marisasi maskini kairetu aliweja kuyasikia akiwa nje. Kidogo wewe. Uria wa uria. Hapa hakuna cha tafadhali, ni bio bio. Fire kwa dirisha. Waha! Kado. Makosa. Brother, kimeumana. Bunduki mkononi kisha dore. Nini unafanya hapo? Wanie jipe shughuli. Hepa. Koma koma shaitani.
Sitaki ujinga. Mrefu ni kuja kumchukua demu yake. Rĩu woka mũthenya ũrĩa mũru. Kai, unapiga ma FBI. Hapa hakuna cha FBI, hawana kuambia ni wagothi. Wacha ne viru maskini, kumbe kamjinga kaliweja kuelewa already kweli kimethogomana. Fuata hiyo nyang'au. Fiatua marisasi. Lakini beshte ashaweja kuingia kwa gari lake already kweli amejikatakata. Kumuonyesha manzi yake already kumbe the issue tuje kuishia ishia. Vipi? Lololo. Naoni kwa gari lao mbrugata already kumbe sasa hivi tulio kumfuata Morio. Wamecheza na wrong number. Ukasikia basi pale best ni mwana ex marine military. Na isitoshe wajinga wenyewe haswa sasa chenye kweli wamekosa kuelewa best sasa hivi ashajua already kweli yeye mwenyewe na yuko hatarini. Sasa mwenye ashikanishi lugha maskini pale ni mpenzi wake mundu niki wathie na mbere, yani umemwangamiza Beka eh, kwani ye mwenyewe hakuaga kwa plani na tungemwangamiza ufala mang'ai isipokuwa ni wewe ulisita sita already sasa tungekuwa pale na milioni. Guy yuko na bunduki si yangu.
What did you do?
Hebu niambia kila kitu.
Tell me what you did.
I will, Annie. I promise.
Right, nitakuambia eni, nitakuambia kila kitu, lakini kwa sasa hivi lazima hili gari lenyewe tuweje kutoka ndani yake. Kaisi gari ni lako? Hapana, wacha nikuonyeshe venye kumbe tata hapa kweli huanga tunapigisha chenga hawa wajiga. Wameamulia sasa tucheze godi sinya, watajua hawajui. Lololo, cheki mjinga upande wa pili, kumbe tata lejapata kumuona mwenzetu haraka upesi, ati kumbe this time kuja kuingia mpaka pali na penye mwanaume akaenda ghafla, diga lenyewe na ndilo hili, walakini limefunguliwa milango, hakuna yeyote. Cheki machizi walioja kuelewa hapa manze, kumbe una bari nini? Yes, umse yeye lazima tutadiru na yeye, walakini walicheza na wrong number. Mguluki wa Kanyuge twathirĩrwo hau ria raudi. Yes, vipi? Wakajua vizuri kumbe sasa hivi kama dinga lenyewe limeachwa hapa, kumaanisha ni kwamba kweli mwenzetu hajaenda mbali, walakini kumpata brother na kuambia hiyo ndiyo ngori de. Cheki uona na kachizi namna gani kule mbele ya mapipa haso ni kuja ku make sure akimpata mwenzetu hapa ni marisasi zitamkataa beshti. Kagua lolo lala, iko nini? Hea. Oops, makosa hakuna yeyote. Ikari thina muthemba ũrĩkũ ũyũ? Huyu ni mwanaume aina gani? Ghafla Hora alikuja na gari moja kwa moja, kumbe sasa ni waweje kupiga raudi mpaka upande wa pili kule kwa parking area kuhakikisha kana kwamba kumbe wataweja kumpata mwanaume. Kagua mũndũ ũyũ rĩ, labda ameenda kuiba gari ingine, tuende kule juu juu tukamcheki. Ndio hawakuja kuwa wamekosea sana, walakini kumbe nikakwambia already kweli kuja kumpata mwenzetu hapa ni kweli ni noma, shida na matatizo kwao. Kagua. Lolo lala, tizama mambo, cheki pali na penye kumbe wenzetu wamejisunda. Yes, kwa backbench ya moja kati ya zile magari za raia. Aha. Wazinga nao kumbe sasa waloja kufika area hapa kusorora sorora wakashindwa asi. Kwaendaje hapa? Wakashuka hapa bado kumbe sasa hivi nikuja kuangalia kana kwamba wataweja kumpata mwenzetu mzee na jina Mr. Tom Dolan pamoja na mpenzi wake pale kairetu na jina Anna Wilkins. Woi woi. Horera ũguo wanie. Ndũgathimũre kana ũkorore. Usikohoe, wacha wajinga waende. Waliingia kwa gari na Morio akasikia pale, kumbe tata na dinga lenyewe limeenda. Nikakwambia mwenye kumbe this time ameshtuka shtuka, ni kairetu wetu hapa haamini venye kumeenda. Cheki. Lelo kucheki already, kumbe machizi wameondoka, alikata kauli namna gani? Kama mbaya mbaya. Fasta kumbe sasa upande wa pili, kumbe kweli ni kuja kuingia kule kwa lile gari hili, sasa ndio litakuwa lao kwa muda na wakati wenyewe huu. Yes, cheki kushikanisha mawaya, mwanaume ni nambari moja, kairetu tena akashtuka kai na niguo njĩraga atĩ ũnyitithanagia baibũ cia maĩ. Cheki gari linagurumishwa kumbe sasa na screwdriver, twende tukiendaga. Makosa maswali yalikuwa ngani mengi yenye kumbe sasa hapa ule ni kweli mwenzetu angalikata kauli ni kuja kujibu toka na kwake kama mimi. Tom, ni wĩra ũrĩkũ ũrutaga?
Jaywalk since I met you.
Well, you just hotwired a car.
Okay,
You just had wired a car. Ndio.
Insane.
Hii ni maisha gani yake ya nani? We ni nani? Ebu niambie vizuri kinagaubaga. Mwanaume kumbe akaja kusema ni kwamba mimi mwenyewe kweli ushaiwaja kusikiaga yule mwizi aliyekuwa mdiang'ara sana miaka 8 iliyopita kupita ni mimi. In and out body.
Let's get a cute house in Newton and move in together in the second.
Riet, imagine kwamba kumbe sasa ulikuwaga unataka uniambia hiyo story. Ndio, nilikuwaga nikuambia hiyo story, nikununulia nyumba kwanza, alafu kumbe jambo la pili, surprise ya pili ilikuwaga nikuambia mimi ndiye Wanogo. Lakini nikabidi kumbe sasa nimewaita wana FBI. Kaisi ungejisalimisha. Exactly. Hivyo ndio venye nilikuwaga nataka. Nikajisalimisha, lakini noma ni kwamba kumbe sasa hivi wale wana FBI walikuja wakaweja kuwa na tamaa ya pesa zaidi. Imagine. Kai, hebu simamisha gari, nataka kushuka. Makosa upaje wa Charleston. Hapa nako nakuambia kumbe baba ni kubaya. Cheki, sababu ni kwamba kumbe Myers aliduda hapa akiwa amejam vilivyo. Partner wake maskini kumbe Special Agent Baker na ameiaga dunia. Lololo. Naamini usiamini. Cheki hata Wamugui waga anajua mdosi akiwa amekasirika, baba ndukajikieja. Wacha. Vipi vipi? Kumbe kairetu naye hapa sasa yuataka kujua vizuri haswa ni nini chenye kumbe sasa kilichoja kumbakisha Moriu akaweja kumdanganya kule kwa muda wa mwaka mzima. Ukasikia ni kwamba kumbe kairetu naye alikuwaga ametoka kwa divorce moja noma sana, na ile divorce manze, kumbe sasa hivi iliweja, yani alipata kuishi bila mpenzi kwa muda wa miaka 2. Tena kwa muda wa mwaka mzima mwenye amempata amekuwa na Wanogo. Reke ngwire, niĩ ndikũhenagia, sikudanganyagi, ni mambo fulani wa fulani, kumbe tu nilikataa kukuambia.
Consider just keeping my mouth shut, keeping.
Exactly. Mimi nilinyamazisha tu mdomo wangu, kuna mambo tu niliweja kujiwekea, lakini kumbe venye nilikupata na nikaweja kuona kumbe sasa tunaweza tukaishi na wewe, ikabidi already kwa sasa hivi niweje kujisalimisha pale kumbe kwa wale makarau. Yani sababu yale maneno yalikuanga tu yananikula kimoyo moyo. Oh.
Wasn't a real job.
Yes. Na ile kazi uwaga unasema ni ya kufuga, yani ya kufuga pipe. Hiyo ni kazi original? Hapana. Nini ingine?
What else have you been lying to me about?
Yes, umekuwa mkididanganya nini ingine? Hakuna. Niambie.
Well, except there was no water leak.
Hakukuwaga kumbe sasa na maji kwa nyumba yangu.
I don't like the health cookies.
Yes, na zile machapo huwaga unapika eti sijui ni pancake, hizo sipendagi.
But I
Lakini nyumba vile vile ukaweja kusema tupake rangi, lakini si rangi ya yellow. Nachukia rangi ya yellow. Ati yaani wewe mwenyewe unasema story kumbe na pancake, story na rangi. Nataka kusikia story na wizi. Kawe magoroku. Nataka kusikia venye uliweza kuanza kuiba milioni 9 za pesa za wenyewe. Oh oh. Pole sana, sitaki kukupoteza. Kama mimi namna gani? Already kumbe kwa sasa hivi na amejam. Ndugu kuambia koe, nitakuanzia wapi? Walakini mbona sasa? Yeah?
Why? Why did you rob banks?
Mbona wizi wa banki?
My mother died of pneumonia while I was in a Dust Bowl fight.
Right. Mamangu alikufa kwa pneumonia nikiwa upande wa Afghanistan nikipigana vita si zangu.
My dad
Venye nilirudi nikaja kupata budagu sasa already kweli maisha ndio yalikuwaga kweli mabaya kwake. Alikuwaga yuwafanya yani kazi kwa kampuni moja iliyokuwa ni ya kutengeneza zile pipe za, yani za maji, lakini alifanya kazi pahali penyewe pale kwa muda wa miaka 35. Kumbe mzee venye kuwa sasa hivi mama, yani mama aliweja kudedi, ye mwenyewe akaweja kukosa kuona maana ya maisha na kufanya kazi tena, wakamfuta tena kimadharau kwa muda wa miaka 35. At least pale kweli alikuanga ni ameja kupatiwa pension, lakini yule manager mwenye kwa sasa hivi alikuwaga kule kwa ile kampuni aliweja kuiba pesa za pension, maskini, si za babagu tu pekee, mpaka za wale wasee wengine. Kule kwa lile banki manager alikoja kwenda kuweka pesa, nikaenda nikaiba pesa zenyewe zikiwa zote.
60 miles an hour into an oak tree.
Eskia.
No skid marks. A month later, I walked into the same bank where the CEO kept his money, and I robbed it.
Exactly.
$158,000.
$658,000.
In his lifetime.
Right? Na imagine kwamba kumbe hizo pesa sikutumia hata ndururu.
I never spent one dime of it.
I never spent one dime of the money.
Why did you keep doing
Na mbona sasa kumbe kuiba pesa?
It wasn't about the money.
Ai. Haikuwaga story na pesa, ilikuwanga story na kujibamba. Imagine, nilikuwaga nafurahia venye kumbe sasa hivi nilikokuwa kweli nikiingia kwa zile banki ninaperemba, hakuna mtu mwenye alikuwaga ananijua. Kisha na maana Mara hiyo hiyo zote milioni 9 nimekuwa kumbe sasa hivi nikiziweka. Isipokuwa ni mwaka jana nilikoja kupata, nikaona we mwenyewe ni mzuri kuliko kuiba. Hata hizo pesa nitazirudisha zikiwa zote milioni 9 mfululizo. Aha.
Yes.
Kuma mwaka ũcio ũrathirire ndiyĩte ona teni, rĩu nĩkĩo twĩ haha na sasa itabidi umenisaidia kwa sababu wale wana FBI already kumbe sasa hivi tulio nao hao hawawezi wakasuluhisha hii kesi. Nitakufa hata kabla kumbe kaumane mbaya. Already kuna mmoja miongoni mwa wale wana FBI agent wameuawa, na kuuawa kwake itabidi kweli wamesema ni mimi muuaji. Hiyo nakwambia ni ngori.
We should go. Huh?
Hello. Moja kwa moja ni waondoke. Lo maskini kumbe ni aje. Woi, Special Agent Baker already kweli ameumizwa paba tehera ya mapaparazi. Nyi kazi yenu ni kuja kupiga simu, yani kuja kupiga mapicha ujiga ujiga. Woi brother brother. Wololo. Myers kumbe sasa ali hapa na akadai ni kwamba kumbe brother manze usijali. Mwenye amefanya haya nitahakikisha ni kwamba kumbe hata yeye mwenyewe ameuma paba. Akia nani? Onake. Lazima kweli ataoja 6x4. Liwe liwaro. Lololo lala. Mahasira Morio na yuko nayo. Kidogo. Hapa sasa hivi already kweli best alioja kuulizwa nani plani ni gani ulio nayo Mr. Tom. No ni kwamba kumbe sasa hivi best alioja kuelewa vizuri. Kairetu mwenyewe kweli hatakikani akiweja kupata kuhusika. Sababu moja, akiwa muhusika already kumbe sasa hivi besti atakuwa na kibarua kigumu mpaka cha kumlinda kama mimi. We ndirenda korwo uri ũmwe wao. Tafadhali. Yes. Na already sababu ni kwamba wale wajinga wawili washaweja kumwangamiza pale mmoja miongoni mwa wale maagent wao. Itabidi nimetafuta evidence kivyangu sasa. Na wewe nitaweja kukuangusha pale, upige 911 useme ni kwamba kumbe nilikuteka nyara cha nguvu, alafu kumbe sasa kuna chochote chenye unajua.
Call 911. Tell them I forced you into the car as a hunt.
Ai!
You fought me off and got away.
I'm not lying to the police.
I am not lying to the police. Siendi kudanganya makarau. Okay. Bas, nakupeleka Machakos bus station, unarudi kwenyu haraka haraka Kitui. Kai! Na si uongo. Inyuĩ na inyuĩ mũrauga atia? Manze sisi tulikamu. Sema kuingia, tukapata huo msee na bude amempepeta beka. Sema na sisi manze kung'ang'ana. Hata si manze life yetu ilikuwa ngori. Tungekufa. Na wewe hata yeye. Mimi manze niliponea chupu chupu jo. Huo msee ni mnoma, ni mdiang'ara, tunasikia ni ex military. Okay. Kwa hivyo Beka amekufa tu ujiga ujiga, na already kumbe mwanaume mwenyewe amego missing na hakuna pesa alizokuwa nazo. Inawezaje kuwa kumbe sasa amewaita kule kwa Cheriton Hotel alafu aweje kuwaua? Right. Nahitaji kuja kujua chenye kilichoja kutendeka kuanzia mwanzo mwanzo. Jua ni kwamba kumbe already mwenzetu hapa kweli Myers mwenyewe ndiye senior agent sasa hivi. Walande. Kidogo hapa kumbe sasa una habari na Emorio aliweja kumuonyeshana ndio kurahisisha kazi, fanya vizuri. Kumbe wewe mwenyewe ni kupeleke kwa banki, elekea moja kwa moja ni mpaka saidi za New York City tafadhali. Kisha na maana hao wajiga itabidi mimi mwenyewe nimetafuta evidence kivyangu. Wololo yoyai. Kai. Sikuwaga najua life yangu inaweza ikageuka hivi. Aliletwa Machakos Country Bus moja kwa moja Besti na akaweja kumkomolea ticket na akaweja kumuelezea ni kwamba uweje kutumia cash, usije pale kuweja kutumia credit card na usipatiane jina lako original. Yes, hivyo tu ndio vyenye una, yani utakapoja kuhepa. Na ukinipigia tafadhali uweje kunipigia pale basi na pep, yani
But not about how I feel about you. I want it for us. I loved you from the moment you walked up to that counter. That'll never change. I'll always love you, no matter what happens.
Wow, kairetu nakupenda. Rĩu rauga ũhoro wa wendo ngaona ngaucaria ngawaga makosa. Upande wa pili hapa kumbe sasa ni basi kairetu lazima kumbe aveje kuingia ndani yake. Supumanze bado yuna mawazo anashindwa. Ehe.
They had accepted your deal and you went to prison, I would have waited.
Right. Kama kumbe sasa ungeniambia mapema uende kwa jela ningekugoja. Eh, rĩu nitagĩkũhĩngĩcĩte. Isipokuwa sasa kai, sasa unaona kazi imekuwa maradufu, usijali. Mimi ni yule kauka. Evidence lazima nitaipata. Uigue njiĩte bengi 12 ũgatua nĩ mwago. Ana hapo si mchezo. Wololo. Akia nani na kuombea mazuri. Lakini kumbe sasa usije manze ukaweja kufanya jambo la ujinga uhatarishe maisha yako. Sijui kama nitakupata kukuona tena. Eh.
Mimi utaniona. Yes. Wewe usijali, kila kitu kitakuwa mikononi mwangu. Okay. Ibidi ni kuamini namna gani? Hafi ya dau. Reke njuge nĩ ngũgwĩtĩkia. Ha? Hivyo unasema kama ni ukweli, shughulika hii story yote na mimi kabisa pale nitaweja kukamu na life tutaendelesha tu. Oi. Kwa heri ya kuonana. Rieta. Swafi. Kumbe sasa unabari kwake mwenzetu msee na jina Mr. Tona, yani Tom Dolan aliona vizuri kumbe sasa kike akiwa kumbe already kweli ameenda. Yes, at least kwa sasa hivi ataweza kupata kushughulikia wale washenzi kivyake venye yua jua Walandi. Rieta. Asubuhi kesho yake mwanaume namna gani? Kumbe sasa pamedhimira dhimira, naelewa plani alizo nazo na aweje kuelewa vizuri. Yes, kwanza kumhusu huyu kauzi pale atabulikana na jina Don, yani John Nivens. Cheki, akajua mpaka address za kwake huyu sasa Mr. Special Agent huyu anyonete utuku. Safi. Kumbe upande wa pili hapa naye Mayasa ameshaweja kuwaita Niven na Hall. Wote ni aweje kuambia story kumhusu huyu mwenzetu mzee na jina Mr. Tom Doran. Niki munene. Tuhe rũgano tũkũigua, cheki tumujinga venye tunajifanya innocent na yani ni tukauzi. Ulala. Mdosi namna gani? Hapa bado yuna mawazo.
We lifted Carter's fingerprints from the hotel. His real name is Thomas James Dolan.
Thomas James Doran.
He's clean. We got a match.
Ex-military. Naamini usiamini, kumbe sasa mwanaume mwenyewe hana kosa hata moja lenye aliweja kupatikana nalo.
In his proficiency in blowing safes.
Lakini kusema ukweli ni kwamba alikuwaga ni mwana professional wa kuja kutegua makobora upande wa pili pale, aina ni ya landmine upande wa pili kule Iraq. Aha. Okay. Na aliritaya miaka 9 iliyopita. Hii ni kumaanisha ni kwamba yule mwizi na yeye alianza pale kazi miaka 8 iliyopita. Hiyo ni kumaanisha ni kwamba kumbe beste yeye ndiye, yani yeye ni yeye, kwani alikuwaga tu na mwaka mmoja wa kuritaya. Isitoshe, kuna huyu mwanamke aliyetambulikana pale na jina Anna Witkins, mwenye kumbe kairetu aliweza kupatikana upande wa pili kule nje mwa hoteli, na kumbe kwa sasa yasemekana alikuwaga mpenzi wa mwenzetu mzee na jina Tom Doran. Asanti.
Between her ex and
Huyu kike ni lazima aweje kutafutanwa na yeye, aletwe hapa ndani. Kweli kuna maswali haswa anafaa kuyajibu. Asanti.
Hard to know what her involvement in all this might be, but she must know something, so let's find her.
What's her name?
What's her name?
Annie Wilkins.
Annie Watkins. Safi. Kumbe wacheki already Niven hapa kikicheka, sababu kiliweja kujua vizuri next target maskini kumbe ni kairetu wetu. Ghafla mzee akiwa mtaani kidogo hapa, kumbe teta alipigiwa simu na Annie kuangalia ni nambari yake. We, nilikuambia vizuri usije ukanipigia na namba yako. Kumbe Anna naye ni yule kikairetu kichwa ngumu, hakuenda. Haukuenda Kitui? Hapana, imebidi kumbe sasa nimerudi kazini. Sababu gani? Niliweja kujua vizuri kule kwa CCTV camera, wale wasee wawili niliweja kuwachukua na kuna kuaga pale basi kweli na memory card aina ni ya backup. Sasa ndio yenye natafuta hapa. Wacha mwenzetu kusikia vile. Alijua vizuri already kairetu wako tabani. Zima hiyo simu alafu uweje kupiga 911 na utoke huko mbio.
Right now.
Right now. Zima simu kisha na maana best ni aweje kupiga 911. Kusema ni emergency aliweje, yani aliwekwa on hold.
Please hold.
Please hold. Shone wĩra wa ngoma. Ai, kuhold already kumbe na najua demu yangu ako tabani wacha. Kidogo aliona Churchill Baker. Kawaida ni aina ya van. Inywe. Umuthi. Sasa hii ndio naenda nayo. Ghafla. Kama venye kweli Mori alikokuwa ametabiri, cheki. Jangili mwenyewe na ndiye huyu. Yani ni bebe. Nini baya? Kidogo kidogo kauzi kumbe sasa hivi alifunga mlango kabisa na akaanza kuuliza vizuri. Kuna milioni 6 ziko hapa, unajua penye ziko? Makosa. Mwanaume shaweja kuperemba pale ile van. Mburugata tata. Moja kwa moja ni mpaka pale na penye kumbe kairetu kule kazini mwake bio.
That might be.
Lolo lala. We, milioni icio 6 mũiyĩte na mũrũme guo nazihitaji. Ama ziko kwa moja kati ya hizi storage room zenye ziko hapa. Yes. Na hizi toshe already. Mitambo ya CCTV, unaenda wapi? Unaenda wapi? Right.
Kuja hapa, leta hiyo memory card bio bio. Woi, maskini wa Mungu, mtoto wa Maulana hapa piganishwa na sheriff makosa na kuambia kweli una bahati. Huyu jagiri atafanya kila kitu ndio kuja kuhakikisha kwamba kweli hakuna evidence yoyote imepatikana ama mshahidi yeyote amebaki. Ndukena gũkũ ũraregera atia? Kuja hapa. Hiyo kitu haiko hapo, iko pale kwa shelf ya tatu chini. Oh, shelf ya tatu chini. Ghafla tu anajua pale penye uaga anaweka silaha. Niliwaambia, mbona ndanganya? Mbona ndanganya mzae? Ngoja.
It's not gonna turn.
Eh? Aya, ya, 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 ya. Patwa makasi. Kajagiri. Hii igakware. Una ujinga kuja kipande hii. Hakuna popote pali penye unaenda. Waya wawa. Maskini wa Mungu mtoto wa Maulana ghafla. Pokea tena. Igatia uko na guku. Uko na ujinga mwingi. Ra ng'ang'ana na mlango kumbe kidogo una bari horo. Ndiye aliweja kuona para irongo mari. Ithira kuraga mwana wene. Lo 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 la la. Ghafla. Waya kai. Pigwa chini maskini pale na brau. Mwanaume kanyaga gari msumari mwisho this time unajua kufika area. Lo, horo dunda inadi alioja kupata ups makosa kinyume na matarajio yake maneno. Kisha bas, wacha kakufe. Tigolimo. Kazi yako ni kwenda ukifiatuaga watu marisasi hapa ufara ufara. Tena kumbe horo hapa kuangalia alikuja kusema kamekufa.
She's dead.
She's dead. Teke. Ebuka waacha manze tukaperembeka kona hiyo mem card. Na hiyo ndo inaweza wewe kwenda ukatafute kule kwingine. Niwachie huyu mwanamke mimi mwenyewe nishughulike na yeye. Ni atia. Lolo lala makosa. Uishe maskini kumbe ni aje jamaa already ni kaguruziri. Hii. Kamenifanya kagitu kidogo. Kumbe vipi? Besti alipereba pereba. Kajagiri na ndiye huyu manze bado yuwa sorora sorora hapa lakini already mambo hapa nakuambia ni tofauti. Umepata chochote hakuna? Vipi? Right. Mitambo ya simu makosa kwa sasa hivi iliweja kung'olewa, kisha na maana majangili wakachomoka, walipitana na mwenzetu, lakini kumbe besti akuja kulielewa lile gari la majangili. Wololoe fika inadi maskini, vipi mambo roho maskini Tom kufika inadi, aliweja kupata mambo kinyume na matarajio yake. Morio woi wanie gai, yani wamekutandika hivi kule kwa lile van bio bio, kisha na maana ni upande wa pili kule hospitalini unyo unyo, at least pale kweli pata kuokolea maisha ya mpenzi wako. Matioke madaktari, kitu ni emergency hapa. Wololoe. Aha. Haraka haraka at least kumbe sasa hivi nini amefanya? Amegongwa kichwa na nini sijui. Yoyo kamegongwa vibaya, maskini kamezirai. Alafu mwanaume sasa ni kidhana wakati wa kuulizwa maswali. Unamjua? Eh, ni rafiki yangu. Majina yake Ann Watkins. Eh. Ako na insurance? Eh, hapo sina habari. Eh, alafu na uko na damu. Kumbe mwanaume anaguo ya makarau. Eh, si yangu. Alafu yes, huyu mwanamke mnajuanaje? Ihuri we ihuririe hau hangi. Vipi? Besti na ikabidi kweli amejikata. Fasta pale kumbe tata ni kwa jipu lake. Ashajua already kumbe hapa maneno ni mabaya. Piga simu sasa. Right. Kajambazi na ndiye huyu. Kumbe ameenda kushughulikiwa kwa sasa hivi na aweje kupatiwa mabandage hapa na patina wake. Woi murata, hapa maneno ni mabaya. Ulikuwa unafikiria kupata milioni 9 ni kazi ya kuteremuka, utajua hujui. Mlipereba za mbaya. Naigua mwanake aciĩte na mĩaka 9, inyuĩ nĩ inyuĩ mũrenda gũcia na thikũ 2, hamuna akili. Chugeni sana. Kidogo kumbe alimpigia Mayas. Na Mayas anamuonyesha nini? Already kumbe huyu mwanaume na yeye pale anataka kukuongelesha.
Tried to turn myself in.
I tried to turn myself in.
$3 million.
Nikakupatia milioni 3, alafu kumbe ukamchapa girlfriend yangu. Kumbe sasa kwa ile conversation Mayas anaisikiza. Kajagiri naye anaruka, milioni 3 gani? Girlfriend mgani wako? Okay. This time alionyeshwa je? Eh? Mudorume, I'm coming for you. Ndokwaria.
Agent Evans.
Agent Evans.
I'm coming for you.
I'm coming for you. Sema kukukujia. Kai. Ah, inaitangwa vita baridi. Na ni anachocha. Mimi ni FBI. Kasimu na kakatupa. Hebu imagine umse. Eti ananitisha. Si imagine umse. Mimi ndio najaribu kuimagine wewe ni nani. Kumbe watu waga wanageuka kwa pesa. Ni nini mbaya? Pesa ni zetu. Hizo tatu venye tumekanyagia hapo tuna yani tunahakikisha tumesema hizo pesa hatuna. Kisha elewani kwamba kumbe sasa aliweza kupigiwa na hapa kumbe Mayas akaweza kumweleza vizuri huyu Morio sasa hivi tayari ako na yani ako na vani fulani. This time lazima kwa sasa hivi kwanza tuweje kumleta ndani, ndio haswa tuweje ku make sure tumemuuliza maswali. Niguo baba, naigua bado tuko janta, huyu mzee lazima tumuinde. Lolo Riat. Story namna gani? Kidogo hapa kumbe sasa ni kwa junction. Makutano.
Kuna traffic lights. Na mwanaume hapa kumbe kidogo diga lake lishakuja kueleweka ni la wizi. Kidogo kidogo kumbe hapa kuna ofisa. Eh, boyo. Fanya uzoro kidogo, aliweza kuliona lile, yani lile gari kwanza lilikuanga mbele. Asi. Hii gari ndio tunaambiwa iko na ni ya wizi. Yeah. Ofisa akajua vizuri ni aje. Nishalipata lile gari ku make sure ni kwamba kumbe kwa sasa hivi nahitaji backup. Mwanaume ako area zenyewe. Best hajashikanisha ni kwamba kumbe nini, wacha kufikia alarm. Ayo. Ah, nani kuna mawatho mothe. Vunja kila sheria. Kisha na mara. Vuta ni kuvuti already kumbe kwa tata maze pale best ni kutwara twarwa. Vipi? Wajika na wao kumbe pale walikuwa gagangari na wakaja kujua already ni aje. Piga kona hapa. Huyo faramanga hatutaki afisa mwingine akimshika ili hali ni sisi tutakuwa wa kwanza. Vipi? Vuta ni kuvuta wasemavyo wahenga pale za sakafuni isha ni ukingoni. Raundi nakuambia si mchezo. Mwanaume namna gani hapa? Rieta. Cheki kule kwa makutano. Kuja kama amepita pale ofisa kumbe kumfuata fuata. Patikananga sansana. Lolo sansana. Wazee yangu imeitishwa ritaya lakini jamaa ametorokea pale fulani wa fulani. Safi. Lolo lala. Vipi maneno? Kabisa kumbe sasa likata kauli likoja kudunda upande wa pili kwa estate fulani. Lugha namna gani already kwa tatapa kweli ni kupata kujisunda sasa. Ehe. Cheki. Kidogo wale maofisa sasa ile njia walikuwaga wameabiriliwa ndio hao wanakuja pale kwa highway kama wamepita pita sana sana. Nyeni inywe mwira wa ngĩthiĩ ũngĩ mumesikia nimekuwa mkora kwa muda wa miaka 9 mkafikiria pale kweli sina ujuzi kidogo. Kumbe sasa ndio kupata kuona lile, yani lile diga la wale yani wale makarau badia ma FBI. Ngoja mtajua hamujui. Fayata manyuma pale kumbe tata yegeke wayagaiwo ikakashikanishwa. Ala ala ala, kwani mseni nani? Ngoja mtajua hamujui. Cha, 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 cha. Hawezi fanya hivi. Tumilango already kumbe sasa tumejama tuwezi funguka. Mwanaume kanyaga msumari, kujeni sasa. Mutaelewa hii yangu ni break down. Kisha bondelelea. La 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 la. Jai, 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 jai. Ino kali daimono ya mundu. Ghafla mujinga alichomoa bunduki. Fyatua marisasi. Walakini mwenzetu vile vile naye anakuambia kweli best si mjinga. Alikata kauli pale basi nikuja kujibu maswali modo ndogo kituragithiria haha. Vipi? La la la. Brother nakwambia nivuta nikuvuta kisha ngoja. Mwanaume anajaribu hapa kuja kukuamuka pale kule kwa ile jam. Aha. Tatiga. Ole wao leo. Walivuja pale kumbe sasa ni aje? Walakini fyatua. Oops, makosa. Eh, kau nĩ inyuĩ mwekua. Eni rugagai ciahĩa mũihũre. Serious. Yani ubuda go missing hivyo. Kidogo kidogo jua ni kwamba kumbe Myers na ndiye huyu Raudi. Makosa. Oyoyo. Lakini kumbe mwenzetu ni mjanja, aliweza kuliacha lile gari lake area zenyewe hizi. Kwa sababu anataka kupatana na huyu ofisa na jina Myers. Lakini anajua huyu agent pia ni kichwa gumu. Hata hayuko mbali. Cheki, alimchungulia. Ehe. Buda. Niaje, niko hapa. Myers pale kumbe sasa nikuja kumtoa bio. Mburugata ashaweja kushika mshukiwa sasa hivi. Kagua. Lolo lala. Faster faster. Lakini kumbe nini? Yes, niko upande wa pili pale kwa wire mesh. Fuata nyuki ule asali. Unafikiria wewe mwenyewe mzai ni mjanja sana. Cheki. Myers. Chunga sana. Isibidi pale kumbe sasa asiwe na habari yoingizwa pale kwa mtego. Kagua. Wo lala. Nyemelea ring. Pole pole namna gani? Iko nini wewe? Cheki. Aha. Here. Ah! Ukaithe waito. Weka bunduki chini. Weka bunduki chini. Sasa pa yu ataka kubonga naye, lakini hawezi akabonga naye pale kiroho safi. Lazima waguarane. Niki baba. Hey, na hapa lazima kashikamanwe kwa kwanza. Buda uliua partner wangu. Mwenzetu anamuonyesha hapana, ni lita yakwa. Ngoja nikwambie, sikuua partner wako, mabeste zako ndio waliua partner wako. Weka bunduki chini. Niguo twarie ta athuri. Tuongee kama wanaume. Hapana, hatuongei kama wanaume, tunaongea pale kama maadui. Ghafla. Nani anakuambia uende bunduki kidogo? Ba, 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 ba. Chunga, jaribu. Halo halo, nisikize.
Got him point blank.
Right. Huyo jamaa na jina Agent Nevers ndiye aliweza kumwangamiza pale Baker point blank.
Na kumbe sasa hivi hata yule bado patina wake na jina Horo ni muhusika pia. Hii nilionayo ni bunduki yake. Na sasa hivi nataka kumbe uweje kunitafutia ushahidi, kwani milioni 3 already wamekula. Ndiranyita. Ukimanyengera cabi magĩthiĩ gwaku makĩruta ithatũ wakakanyagia. Kwa hivyo hapa sasa naweza nikakusaidia, lakini siwezi nikakusaidia ikiwa kumbe bado kweli we mwenyewe wataka kuniangamiza.
What's your name?
What's your name?
Myers.
Myers.
I talked to you on the phone.
Si nilikuongelesha siku ingine? Ndio. Na ulisikia ile conversation yenye ilikuwa inaendelea kati yangu na Niven? Ndio. Kumaanisha nini? Hao wote ni magaidi.
My way.
Aha. I'm gonna do things my way.
But his partner, Agent Hall.
Hata Agent Horo ni muhusika na umpatie hii bunduki yake. Mwambie hata ifyatui vizuri, niko na bunduki zangu. Ghafla besti na akachomoka. Njori kwamba kumbe ni aje. Myers moja kwa moja chukua bunduki yake pamoja pale basi na yake Horo. This time ni aveje kumfuata fuata Murio. Walakini huyu ni mwizi. Kai. Kupiga tu kona moja huwezi mpata. Kuangalia ile bunduki, amini usiamini, hata ikuanga na risasi, ilikuanga ni vitisho. Cheki. Magazini iko empty. Hai. Wewe maana bonga ukweli nini? Ulala. Noma nakuambia. Riet. Cheki. Shopping anafanya kule kwa mapipa za maguo kwanza. Aha. Kisha na maana jioni yake already kweli yuko standby. Juani kwamba kumbe lazima sasa hivi aweje kutafuta evidence kivyake kuweza kusafisha jina lake lenye kumbe sasa hivi lililoja kuharibiwa upande wa pili na wale majangili wanaojifanya ma FBI agent. Safi kidogo, safi kabisa. Kumbe sasa alikata kauli kwanza, nikuja kupiga simu upande wa pili pahali na penye kairetu alikokuwa kule hospitalini. Aha, yuataka kujua kana kwamba kike wetu na yuko uhai na isitoshe kama yuashughulikiwa. Safi.
Hello, is this Annie's room? Great. Can she talk?
Can she talk? Ikasemekana bado kike mwenyewe yuko akoma, bado hajaongea. Okay, kadaini kwamba kumbe yeye mwenyewe ni familia, lakini kwa sasa hivi ataweja kuja hivi karibuni sana sana. Already kweli ni kuja kuangalia hali yake kike inamna gani. Hii ni ishara tosha kumaanisha ni kwamba madaktari wao wenyewe waweje kufanya shughuli zozote zile, kisha ye mwenyewe atajua la kufanya baadaye. Asanta. Neguo kairetu kako sawa kanashughulikiwa swafi. Nami ni make sure ni kwamba kumbe sasa hivi nimeamulia pale kuwashughulikia hawa wajiga, watajua hawajui walicheza na mbaya. Yes aya. Kumbe nini? Cheki mambo. Machizi nao kumbe sasa walikata kauli namna gani? We Horo, ulisema huyo kiki amekufa, kaletwa hapa hospitalini, yuasemekana sasa eti aliamuka. Na kuamka kwake yule kike ni ngori sana, sababu ni kwamba kumbe yeye ni mshahidi. Cheki, Horo aliweja kuonyeshwa ingia kule ndani umuue, lakini kumbe already kamu, yani Morio akasema hapana. Okay, hatira na thina, wacha nifanye ile dirty work. No menye he milioni icio 3 kigina gyaku no kiraharuruka basi. Kwa hiyo mita 3 bado nikifanya kazi ya upuzi we unakataa, mimi mwenyewe bado kumbe sasa dog yangu inazidi kuwa nono. Mjiga alikata kauli tena ni kuja kurudi kule ndani ndani, kuingia kule hospitalini, make sure ni kwamba kwa sasa hivi amemwangamiza yule kairetu. Hor cheki, hashirikiani hata kidogo pale na mwenzetu. Makosa. Chizi ndiye huyu Falamang'a amekata kauli kama baya baya, huyu kairetu lazima aumishwe pamba kararegire gukua ati agakware ngoja sikalika tanga kudedi kidogo kabla kumbe kiingia area kilimpata Myers Guy ineno nao ni ahura seti bahati kike angekuwa maiti. Wow. Kidogo kama kawaida jamaa huaga anaenda kwa parking alafu ana test ya magari zake. Cheki aliiba ingine. Yes, anatakaga gari za mzee. Ĩno nĩyo njega nyamũ ĩkũhũra nginya corrugation itekũmaka. Kagua moja kwa moja ni kwa rodi sasa. Nami ni usiamini already nikakwambia nia ni moja, lazima aweje kutafuta evidence kivyake. Hawa si walimchukulia umakmende ngwari asubuhi kesho yake. Myers ilibidi pale na aweje kumuita Niven pamoja na Hall upande wa pili hapa Kamze. Kwa sasa hivi kunayo mambo fulani wa fulani yuataka pale ku make sure na kuthibitisha. Munene, nikasikia unatuita kuja hapa. Yes, iko nini? Karibu sana. Yes, jipe kiti. Kumbe kamujiga cheki hapa already. Kumbe sasa hivi ni aje mguu umeumia. Nini mbaya?
Thrown up.
Manze, ukarushwa kutoka kwa gorofa ya tatu buda. Yes, hiyo mguu imeumia. Aha, alafu kuna shida gani?
Kind of morbid.
All that motivation. But tell me something. This Tom Dolan, why is he pointing a finger at you?
I mean, why do any of these crazies do the things they do?
Huyu jamaa ni mwendawazimu, mimi sina kitu chake. Eh.
Don't you hate that? Ask a question, you get a question in return. All those things he said on the phone. Stealing the money, attacking his girl.
Wazi. Kumbe sasa already kweli huyu jamaa na jina Tom Dolan, ye mwenyewe yani yuwa kushtumu. Ukaweja kuiba pesa zake na ukaweja kumtandika mpenzi wake. Alafu kumbe sasa unakana kila kitu. Kwa hivyo huna pesa na huku mchapa kike ndio munene. Mimi hakuna kitu kama hiyo niko nayo. Kama ni pesa zinigezileta tu hapa kwa evidence. Kidogo kamujiga kaliingia. Munene, ati kurathi atia? Hii ni bunduki yako nilipatiwa na rafiki yako Tom Doran nikuletee. Imagine. Wow. Kamujiga kakajua vizuri ni aje. Hii ni yenye kumbe sasa iliweja kuperebwa. Na already kumbe unacheki Niven anaonelea vizuri sasa hapa ni kama yani ni kama huu jamaa pale kumbe sasa na jina Horo anamchomea. Alimuuliza tena plani sasa vipi? Kwa sababu ni kwamba kumbe already mambo yanaonekana hapa yanazidi kuwa mabaya badala pale yaweje kuwa yametulia. Safi. Wewe mwanake ohorere. Nilikuambia bado hizo, yani hizo mita 3 lazima pale tukanyagie. Tuliza.
Does it mean to be?
Yes, plani ni ile ile tu. To make sure ni kwamba kumbe hii story yote tumekanyagia mpaka sasa hivi tuweje kumpata yule mjiga na jina Tom. Ulala, morio morio. Bado sasa hapa kijana ni aje maneno hapa kumbe sasa yanazidi kumkura kichini chini. Lakini amini usiamini, Myers naye lazima this time aweje kuwa kagumu hawa wajiga wawili. Tizama, wasiwe na habari kumbe sasa hivi nikakwambia wakacheza na wrong number. Tizama already kumbe sasa ni aje Horo kalikata kauli nikuja kuingia upande wa pili kule manyumbani. Safi safi. Morio kabidi kumbe sasa amemfuata na kuja kujua exactly pahali na penye kumbe kamjiga huaga kanaishi. Mwanaume hata kule makijani haezi rara. Cheki mawazo mpaka bibi yake akamuuliza, ala niki mundu ugukoma uguo ni ta mbara mwinayo no riri? Yes, unajigeuza ujiga ujiga, kwani kunaendaje? Mwanaume akadai ni kwamba kumbe ni stress za kazi. Eh?
Whatever it is, just do what feels right and it'll work itself out.
Exactly. Whatever it is, do what is right and it will work itself out. Unakumbuka nani aliniambia hivyo? Hapana. Ni wewe. Chali yangu wewe ndo uliweja kuniambia hivyo. Na tangu siku na wakati wenyewe mimi huwaga nafanya exactly chenye kumbe sasa kilicho kizuri, hayo mengine kumbe naachia Maulana. Nanga ni weciria. Reke ngwĩre wanie. Hena kahari tũrathiĩte ĩ. Tũtiragĩciria atĩ nĩ kũrĩma tũrarĩma, tũrarĩma kwene. We! Gĩakanĩte. Yeah. Ndakwĩra twĩ hakuhĩ kũnunga gĩtũngũrũ. Eh? Na ndũkaigue wĩna kĩmako. Tutatuliza maneno. Kila kitu kitakuwa sawa. Hiya. Mami hapa na akashtuka. Kwani kuna nini? Ghafla. Tena pale kumbe sasa kwa garage. Mlango ni kama unataka kufunguliwa. Hiya. Ini atia? Muri hapa tena kumbe sasa nikuja kuingia mburugata mbio mbio. Hiya. Nani anataka kunipereba? Wacha. Lakini akaona ni mlango pale wa garage. Huaga una jam jam. Wacha nifungue. Fungua mlango. Nĩũkũmenya ndũĩ we. Gafura woi. Mbia turo. Toka kĩhĩ. Atiriri muthuri murata wa cucu. No munjie niĩ munaweza jeiba kwa nũgũ, munaweza jeiba shimori. Munaweza jeiba mwizi. Safi. Utaniambia kila story yote kumuhusu huyu jangili pale basi na jina Mr. John Nevins. Ha! Babiri okoja nororo uguo. Gafura bunduki kando. Kisha na maana tata. Already kumbe ni aje. Najua we mwenyewe kweli ulilazimishwa kwa hii story. Na nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio mwega, lazima itabidi kumbe sasa umeniokolea ni kuja kutafuta ama pale kusafisha jina langu. Chukulia kitu. Wa! Alipatiwa magazine bunduki yani ikatupwa. Makaini ona ti kwenda gwakwa. Demu yako ni mimi niliokolea. Na isitoshe already kumbe niko na ile flash drive, yani ile memory card yenye kumbe sasa nilimpereba demu yako tukiwa upande wa Dorehe. Hiyo kwanza ndio sasa naitaka ikiwa evidence ya kwanza. Alafu huyo mjiga nahitaji pesa pali na penye mliweza kuziweka. Nĩnjũĩ nginya mbia kũrĩa irĩ angĩkorwo rĩ ndokagira gĩthemba gĩkĩ mani kaba cikare. Yes. Lazima sasa nitakupatia mpaka pesa zenyewe. Safi. Haina shida. Wewe ndio uko na kila kitu cha kupoteza. Bibi na watoto wawili. Tokera utanoja. Amka kabla hujakuwa kiwete. Yoyo.
That's your girlfriend's name, right?
Right, na yule girlfriend yako kule hospitalini pahali na penye yuko Kijabe, muende bio bio, sababu ni kwamba kumbe already kweli Niven ako na plani za kumwangamiza. Wololo, wacha besti kusikia vile Burugata tena nikuja kuchukua pale basi kumbe ile pickup yake mara moja ni mpaka upande wa pili kule hospitalini kwanza, na weje pata kumhamisha manzi yake mbio mbio. Lololo. Riata area namna gani? Fika eneo kama kawa, mwizi ni mwizi tu. Yes, hapa kama kawaida kuingia pale kweli haikuwaga tishio sana kwake, alijipata area. Jua ni kwamba anajua exactly mpaka room pahali na penye kairetu alimo sasa. Aha, bati ya Maurana dunda eneo lenyewe hili, Anina yeye alikuwaga pale na amejisikia kama mimi. Woi wani, yani umeharibiwa sura hivi, yani wananidaradara kama ananipenda. Uh-oh, kufungua macho alifurahia sana kuja kucheki bado boy wake yu hapa na mwanaume ako salama sarmini wanie ndakuliro wa mundu ni umwe giki kingi ni kirindi metagwo mashabiki sugu. Kwa hivyo I need to get you out of here kabisa, sababu ni kwamba kumbe uko kwa ngoride ate kwina ũgwati.
Need to get you out of here.
Sawa, yes, ona biru tutikũrĩha ya thibitarĩ tuishie mara moja. Kumbe sasa lile nyumba lenye walikuwaga pale wanunue, yani mwene oka handũ atũmũrengere cia rent rĩ, tukamũrengera cia kũgũra nyũmba, we koma koma. Yes. Na sababu ni kwamba kumbe sasa wewe ni kichwa ngumu, nilikuambia urudi kwenyu Kitui ukakataa. Sasa tutafanya kazi pamoja. Yes, pata nafuu kwanza. Walande. Upande wa pili pale kwa station la kikosi cha wana FBI. Mambo namna gani sasa hivi? Amini usiamini, kumbe this time Kamzai aliweja kukorogewa simu. Na this time sasa aliweja kuonyeshwa huyu msee na jina Niven nishaweja kumpatia onyo mara kadha wa kadha. Na leo ni ũndũ wa ũhoro ũcio mwega. Niko hardware. Niko kwa hardware nikifanya shopping. Na ile mambo nitafanya, nitafanya mambo kivyangu. Sikia.
Robberies. And she will have nothing to do with what comes next.
What comes next?
It's better if you don't know.
No, it's my job to know, Tom. Come on. Let's get together. We talk this over.
Lolo lala.
Two.
It is better if you don't know what happened next. Sababu ni kwamba kumbe huyo mjinga tambulikanaye na jina Mr. John Niven atajua hajui.
I can't to do whatever it is.
Rieta Amenitesa sana kunichapia bibi yangu na isitoshe kuniiba pesa, kuniharibia jina. Na hilo jina kumbe sasa nimeliweka likiwa safi, hata kama mimi ni mwizi kwa muda wa miaka 9 mfululizo. Ndukagere mundu ngero, ehe, we horera, utasikia news. Ngoja kauzi atajua hajui. Cheki. Kumbe ukawa na habari, nikakwambia mwenzetu alikuanga kwa sasa hivi ni mwana ex marine, mtegaji na mteguaji wa makobora hatari hatari. Cheki. Alianza kufanyia ukarabati kwake nyumbani. Sasa una habari hata kairetu ndiye alishangaa, mwathani, tondu bomu ithondekagwo ta thimũ. Tulia. Nyeni. Na sijai kukuona ukiwa serious hivi. Rĩrĩa waiguire ndĩ bundi wa mĩbaibũ rĩ, ndũgecirie nĩ kĩ kĩngĩ. Sasa hapa niko na kombora kama tisa, lakini hizo tisa nizishikanishe zikuwe mbili. Yes. Na ukweli wa mambo ni kwamba kama mi hapa kumbe this time alikata kauli manze nimekunoki zaidi. Nyeni, ona korwo wanjĩrĩte wĩ mũici mbere rĩ, hau anga ona nĩho ingĩaiganĩire. Pana, nataka kusafisha jina langu. Na ukweli wa mambo ni kwamba kumbe sasa lazima tuweje kupata kuwa na maisha mazuri. Hao wanataka kutuharibia life ama wao wanataka kutuharibia maisha, ndio wenye kumbe sasa hivi watakipata cha mtema kuni. Hao nani ile naweza nikaunga mkono mwanaume mzima kunigonganisha kwa kiti, yani kunigonganisha kwa meza, siwezi kubali. Arĩa marakũhutĩirie hau no marehĩngĩcĩire walande. Mambo namna gani? Mwanaume nikakwambia mwenyewe hananga mbio, lakini lazima weje kufanya exactly chenye yuahitaji. Kumbe lo hii chunguja supu maskini pale anajitayarisha eti waweje kwenda pamoja. Okay. Niĩ ndauga okorwo nĩ kuohwo ũrohwo rĩ, tũkuohwo hamwe, lazima tutaenda na wewe. Mimi ninakataa kukaa hapa. Ujue ni kwamba kumbe last time nilikuambia kumbe uende ukakataa. Nyoni ona rita rĩrĩ wanjĩra thiĩ ndirathiĩ. Aha.
You have to do. But I'm sorry, I refuse to stay here, wondering if you're
Right. Do what you have to do. Lakini pole sana, sitakaa hapa. Lazima tukue na wewe bampa kwa bampa. Ije manyumbani mwake Nevin. Johnny kawaida ni wale masini ya bachara, lakini amenunua nyumba rahaja. Ndilo hili. Morio, jueni kwamba kumbe sasa hivi nako na nambari yake. Reke tukirie muthuri murata ucio. Tukimwire umuthi ni twakinya. Uko na plani gani? Cheki. Kamjika sasa nigethana wakati pale kana, yani kanapika kiamsha kinywa.
Kasimu kalipata ino ria muruki uria. Halo.
All I wanted was a chance at a normal.
Right. Kumbe best aliweja kumuonyesha ni kwamba kwa sasa hivi niliweja kukuonya pesa uweje yani kuniletea ukakataa. Kwa hivyo chukua gari lako utoroke na hizo milioni 3, sababu ni kwamba kumbe already kweli nimekuamulia. Ate
Some people.
Time's up. What do you want?
Time is up. What do you want?
I want to clear my name.
I wanna clear my name.
Means I need a full
Na ukweli ni kwamba kumbe nataka full confession kutoka kwako. Oh! Niseme ni kwamba ulinipatia milioni 3 na nikachapa bibi yako na nikaua Beka. Kwa uneko gweta. Yes. Hautaweza kupata confession kutoka kwangu, pole sana. Okay, jitayarishe.
10, 9, 8,
10, 9, 8. Kajamaa kalianza kukauntiwa kakashindwa. Huyu jamaa ana kaunti nini? Kwani kuna nini hapa? Venye mwanaume ana kaunti, kakaelewa hapa si kuzuri.
3,
3, 2. Ciana kinya ĩmwe rĩ. Gafra. Wayakaiwo. Jesu muthaka. Kanyumba kote. Imagine ilitegwa lini? Jehova. Atani alistuka. Kai. Mwathani. Kari ngoma ĩno. Kwa nini saita? Jesu muthaka. Arome. Kwa nini nilicheza na nani? Kwa gari haraka upesi, kumbe sasa cheki kamujiga. Na wenzetu wanakaona tu. Yani. Kiu nikio kiambĩrĩria gĩa kũgia mũici. Gafura. Guyena. Ehe, tiga bunjo. Wacha kelele. Sasa ni raundi ya pili. Umejitayarisha kuconfess. Kajagiri alisema hapana, mimi sita confess. Wala la, wani? Na nima bado. Yeah. Mapenzi yanazidi kuupgrade. Neguo. Bado sasa tunataka confession kutoka kwake yule mjinga, na tunajua exactly pale na penye pale basi kumbe pesa ziko. Wewe na wewe uko na kazi ya kufanya venye ulisema utasaidia, nenda pale pigia yeye Myers na uweje kumpatia zile milioni zingine 6, ndio pale basi Myers aweje kuwa upande wetu. We kajambazi moja kwa moja, kumbe sasa kalikata kauli ni kuja kumpigia pale basi Horo, kaweje kumuonyesha already kumbe huku ni kudiara. Cheki. Aye. Horo naye yu area zenyewe hizi jua ni kwamba kumbe kwa sasa hivi tangu vitisho alikoja kuwekelewa na mwenzetu jana. Rĩu ngwakomera ningĩ njũke hũrwo thimbo ũtukũ. Uga!
Change your plan.
What are you talking about?
Myers, the girl, this pyro lunatic Dolan.
Pyro? What happened?
He blew up my fucking
Wafala manze ameripua nyumba yangu. Ewe pole sana. Plani ni gani? Safi kabisa, kumbe sasa una habari wo. Nyumba ni yalipurwo. Tuko wapi? Safi. Kauzi akaweja kusema ni kwamba kumbe ni colocation pali na penye kumbe sasa tukaficha chapa. Make sure ni kwamba kumbe sasa hivi umekaa haraka upesi. Kisha na maana sasa kila mtu niende na share yake. Bio bio hapa kila mtu ajipange. Alright. Na ukweli ni kwamba kumbe, amini usiamini, tukaelewa vizuri Horo kako upande wa mwenzetu. Hapa nako ni Myers aliweja kupigiwa simu haswa na kike wetu. Akaonyeshwa ni kwamba kama unamhitaji pale Tom, njoo hapa, lakini Tom hayuko hapa. Ehe. Mũndũ ũcio ndarĩ gũkũ.
He's not here, is
He is not here. Hayuko, lakini kuniona ni kama umemuona. Hafya dao. Kumaanisha namna gani? Yes, kama mi ameanza hapa kumpigia debe Morio na kudai ni kwamba kumbe sasa hivi chali yangu si mtu mbaya. Okorwo nĩ ũigua he mũndũ wĩ ngoro theru nĩ Tomu. Ehe. Hivyo nitajua atajua hajui nikimshika. Lakini kweli si yeye aliua Beka. Na akaniambia ni kwamba kumbe ile confession ataipata. Cheki wa Mugui. Yeah. Gaka nako ndĩratigĩirwo nĩ mũtumia kuma ndiga. Nĩ agũtigire ngui. Mwagire hakiri no hatirĩ thĩna. Alafu umenileta hapa kufanya nini? Ameniambia vizuri, at least nikuje nikupatie hii ni memory card yenye kumbe sasa hivi iliyo ni evidence hawa wajinga wakija kuingia hapa pale kwa hili, yani kwa hili store na wakichukua zile box, lakini sasa zile box hazikujulikana ziko na nini, lakini ndio uweje kumwamini mwenzetu already hapa kumbe sasa hivi yes kuna kazawadi bado na kakuachia. Kumbe sasa zile zingine milioni 6 zilikuwaga pale kumbe kwa nini? Cheki wa kanyumba tofauti ama store tofauti, kagua. Wow. Hii. Ah. Aha. Oh. Okay. Nicio na nĩma. Hii. Ĩno ndakwĩra nĩ njogu ng'ima haisulu. Zote tisa. Yaani sita. Jua ni kwamba zile zingine mbili, tatu zimeibiwa na Niven. Wa!
Mwanaume hakuamini. Sasa ndio hizi zile zingine tatu. Mjinga ameshakuja kuziweka kwa bagiko mbili. Kijana kama hapa moja kwa moja kumbe tena walikuja kuchukuana, kila mtu na aveje kugo missing na pesa zake. Kagua. Nive na already kumbe sasa amejitayarisha ghafla, kashtukia pale kumebishwa. No! Kumbe ni horo. Akakata kauli ni kuja kufungua mlango. Oops, makosa. Kajiroga papo hapo kajagiri. Vipi vipi? Brother brother. Kai. Onake gutiri kundu atari. Nilikuambia namna gani? Itabidi kwa sasa hivi niweje kuchomoa bunduki yako pole pole buda. Lakini sasa chenye wakaja kukosa kusahau ni kwamba jagiri anakuaga pale na bunduki mbili. Ya pili pale ni ya backup. Sasa nataka confession kutoka kwenyu. Pesa already ziko hapa. Na isitoshe nyinyi ndio mlioja kumwangamiza Beka. Kidogo elewa ni kwamba kumbe already kweli lazima kauzi aweje kuconfess yeye ndiye alimwangamiza Beka. Eskia. Niki kamboe hamwe brother. We ndingĩenda kũhe ihĩĩ ciakwa cikue kana ithe akue, ihĩĩ itigwo ikĩrĩa tĩri. Aha. Buda boss manze ukanisaliti.
Stupid, insane for going along with this, thinking that
Nilikwambia hii plani haitaingianwa.
You murdered Baker.
You murdered Baker. It was the only option.
I had a
Na ukaweja kumchapa bibi ya huyu jamaa. Alafu angalia. Na milioni 3 sasa tukaiba. Already kweli. Hii pesa huyu mzee alikuwa ameiba kwa miaka 9. Kila ngoma. Wa, kashikamana we. Kidogo hapa kumbe mwenzetu nikuja kumuulizia horo. Lakini wote ni ma FBI. Ghafla jagiri alikuwa na backup, yani na plani ya backup. Cheki. Fanya baba. Kampata tatu pale kumbe. Vipi? Kisha na maana already kweli ni kupata plani ya kugo missing. Walala. Okay. Ũrĩa wa ũrĩa haha rĩ hatiroka ũndũ ũngĩ hapa kuji vizuri makosa. Tizama brother brother kajagiri aweje kuweka pale basi kumbe marisasi upande wa pili. Mũriũ namna gani already kumbe yake imeshakuja kumaliza marisasi, lakini kweli ako na, yani ako na plan B. Ghafla mjambazi ngoja ndĩrathiĩ na bagi ciothe cierĩ, naenda na bagiko zote mbili. Buda ni aje wewe? Hey! Kimeumana waraka bebwa nyakua bagiko already kumbe sasa ni aweje kugo missing. Wa Mũriũ amepatwa pale kumbe ya bavu, lakini akaja kuona haisuru. We nawe wanyonete ũtukũ. Unaona tu mrefu hapa hujui kweli? Yes, ameona mengi. Kagua. Na umeenda? Ngoja. Nakwambia mimi hatutakimbizana. Pana ujuzi ndio unafanya kazi hapa. Na mzee akakaa chini, akapiga kasimu. Anajua kajagiri sasa kumbe atajichocha, amemuumiza.
I got you, didn't I?
Nimekupata moja. Hapana, niko tu sawa.
Traffic.
Right, traffic iko aje? Kumbe already mũriũ ameweka traka kwa kagari. Nĩkĩ? Kwani unanisorora? Ah ah. Akaja kuonyeshwa ni kwamba kumbe umejitayarisha sasa kuburuka. Cheki, anaelekea pale kumbe kwa tunnel. Na ukweli ni kwamba kumbe mwanaume hapa ashaanza kumwambia vipi? Kawaida ujitayarishe kwenda kwega kwega. Mangaitiga itheru. Rĩu nĩkĩo wambĩrĩria kũnjĩra kwani ile bagi nikachukua ilikuwaga na pesa ama ilikuwaga na nini? Unaniambia nini we? Kwani ulidundaje kwa dinga yangu? Achanga ufara. Aca mũthuri mũrata wakwa. Nĩngwĩra ndiruta maũndũ na kũrũgĩrĩra. Nafanyaga kazi kwa mpango. Sasa simamisha gari, uangalie kwa kiti chenye umekalia. Kai! Yes, cheki. Mwanaume anamuona mpaka pale na penye yuko sasa. Kisha akamuonyesha sababu umetoka kwa tunnel. Simamisha gari. Alafu sasa niweje kuangalia chini ya lile gari lenye sasa hivi ama kule kwa kiti pahali na penye uko. Cheki. Kudaradara, mjinga alianza kudaradara mawaya. Kai! Arume ndambata na mwĩrĩ kĩerija. Rĩu nĩ hĩndĩ ndathiĩ. Wa! Brother, brother.
By the way, Agent.
Sikia vitisho.
The bomb is pressure sensitive.
It is pressure sensitive. Ukiamuka tu nakuambia kumbe sasa hivi utakuwa manyake all sizes. Kai. Na ujue kwanza hiyo ya kujitengenezea inakuaga unstable. No wathimũre wambuke dakika o yothe. Kwa hivyo kama ni mimi wewe, naweza nikatulia tu hapo, nizime gari, niongoje bomb squad.
If I were you, I'd sit tight and wait for the bomb squad.
Exactly. We, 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 jeshi. Haja, haya parking. Zima, zima. Kabisa. Wo, lo, lo, la, la. Exactly. Rĩu uma hau ngũtambũre. Toka hapo nikutambue. Fala mang'a. Utashinda ukisumbua nani? Kidogo wololo maskini hapa kumbe chunguja. Kajamaa ndio amepatwa marisasi lakini oops makosa waishe ofisa. Kwa sasa hivi kalikuwaga pale kamevaa mtambo wa rekoda na Amini usiamini, already kumbe sasa mwenzetu ni aje. Hii rekoda ni mzuri sana, sababu ni kwamba kumbe kwa sasa hivi iko na confession yake yule jabazi sana sana, akiweja pale kumwangamiza huyu kijana na akiweja kusema yeye ndiye aliua Beka na akaiba pale zile shilingi milioni 3. Makosa. Baadaye Safi Mayas alipigiwa simu, cheki wa magari zimewekwa baribari, kama italipuka mjinga alipuke peke yake na yule mwana bomb squad. Cheki. Oho, Kinuthia aliitwa. Sasa hapa kumbe kweli ni kuja kusorora sorora. Mambo namna gani? Gũkũ nĩ gũgũkua mũndũ. Babiri. Chunga sana kukata waya ya yellow na ni ya red inahitajika. Oho. Kinuthia alikaa hapa kama dakika 30. Kuangalia inaonga ni ya nema. Eh? Oi. Kajamaa kalishangaa kakaja kushindwa ni aje. Waiga bura ithi wauga atia? Tulia. Ikitu manze ni decoy. Eh? Hata ukarukaruka, ona ũngĩrũgarũgĩra hau igũrũ ta mũkũrinũ haiwezi lipuka. Gaso. Haina detonator. Hallelujah. Ho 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 ya ya. Lakini Katizi ana bahati.
Arrest him.
Arrest him. Haraka upesi kajamani atiwe baroni. Niki nikujigua mutarajigua. Yeye. Hamunisikii? Huyu mjinga kumbe sasa hivi ni atiwe mbaloni mara moja. Wazi kabisa. Kapesa manze kumbe sasa hivi ni evidence tosha kumaanisha ni kwamba kumbe already kweli msee alikuwaga mugothi na habari wa head. Cheki cheki. Ha! Wololo. Magai magai ni kundiria urandiria. Sasa wewe ugali bila nyeni na ujue ni kwamba kumbe sasa already kweli maofisa wakiingia kule Kamiti. Woho, huko ndio kuna kuaga kunonzero na kudia ng'ara kwao. Makosa. Vipi? Mayas kama kawa already kweli amepata evidence ya kutosha. Baadaye safi kabisa, kumbe kwa sasa ni aje kudunda kule ofisini. Vile vile aliweza kupata already hapa kweli kuna kijifurushi chenye kaletewa. Asanta. This time na aweje kusorora sorora niki utakula. Yes. Wewe kula chenye unakula. Kijifurushi chenyewe na aweje kusorora pale kina nini. Kumbe already pale ni ile rekoda kajagiri pale akijigamba akaconfess kumwangamiza Mayas. Sikia.
Was on the girl who's supposed to be dead. Are you stupid? You're on that footage too.
Stupid! Insane for going along with this, thinking that the money made it okay. You murdered Baker.
It's the only option.
He didn't deserve to die!
Exactly. Safi safi. Hiyo ni evidence tosha kumaanisha ni kwamba kumbe huyu kijana atafungwa miaka mingi kuliko venye ataishi hapa duniani dadi. Imagine. Lolo lala. Huyo jamaa ana bahati. Miaka ni mingi kweli ataenda jela. Kabisa tushaweja kushika mshukiwa. Hata wamugwi ni maitwanyita mwikuirwo. Exactly. Riata. Na ni lazima baadaye kwa sasa hivi manze baada ni ya kuja kusikiza ile rekoda sana sana akajua exactly manze kumbe kwa sasa hivi mwenzetu at least kweli aliweja kumbe sasa hivi hata kuingia hapa akiwa na makosa, lakini akaweja kumbe kutofautisha wale maofisa wazuri na wale walaghai. Mũndũ ũcio ona tuga no harĩe mũici ko nĩ kũndũ kũngĩ nĩ wĩra tũngĩamũhe. Yetsaya. Jioni yenyewe shwari kabisa. Kumbe sasa una barini aje Mayasa pale hoja kuitwa na kike.
Did you listen to it?
Did you listen to it? Nilisikiza kila kitu.
Yeah.
Alafu hiyo ni evidence tosha kumaanisha ni kwamba kumbe sasa hivi chali yangu atakuwa tu sawa. Kasimu na kakapiga. Exactly. Hii ni yako sasa.
It's for you.
It's for you. Safi. Vipi mambo?
Tom?
Yeah, it's me.
Taking down Nivens the way you did.
Right, kuja kumshika Nivens venye ukafanya at least kumbe best. Ulioja kufanya vizuri sana hata kama kumbe sasa ungekuwa ni mtu wa kawaida tungekupatia kazi. Asanti. Lakini kumbe kwa sasa hivi nataka kujisalimisha. Ishara tosha kumbe this time mimi mwenyewe sitaki pale kumbe ngoe pamoja pale na makarau. Asanti. Mambo namna gani? Muri alimuuliza eti unataka tucheze aje? Hatuchezi, game imeisha. Kumaanisha niko hapa. Nina gari la wizi. Aha, wacha nijilete. Kama ni hukumu, ibaki tu ni hapa hapa baba. Wolala. Mwanaume na ndo huyu kumbe sasa likampade kweli kama amejisalimisha. Aje maneno. Kumbe una habari naye detective hapa kusorora. Aha, special agent aliweza kuelewa vizuri kumbe sasa hivi. Enyewe.
The bomb.
Mĩici ĩngĩkoragwo ĩhana tawe bũrũri no kwagĩra. Wakora angekuwa kama wewe. Unaiba alafu unatumia chenye unatumia, unarudishia serikali hiyo kitu ingine ni mzuri. Imagine. Hiyo ndire ndahũthĩra mbia icio cianyu. Niliweja kuwarudishia hizo pesa zenyu. Sikuanga nimetumia hata ndururu. Yes, na nikasema mwenye kumbe tu akafanya nigeuze, yani nigeuza fikira.
Huyu dem heri niishi na yeye, kumbe wa sasa hivi badala kwa sasa niweje kupereba pereba na niba. Huyu anaonekana kweli ni mami wa haja. Ene kendo kiega ni mali safi. Kumaanisha ehe, kama ni yeye haisuru. Ofisa, kumbe una habari aliweja kuona ni aje? Yes, mimi sitakuwa setani wa kifo kuwatenganisha wawili waliopendana. Haisulu. Nyinyi endeleeni hivyo hivyo, yani hivyo hivyo na mapenzi yenyu. Rieta. Shwari kabisa. Basi nami ndugu mpenzi mtazamaji, ulio kuonyesha pale ni aje. Ukipenda zaidi ni filamu na jina Honest Thief. Asanti kwa kuipenda na kuifurahia movie yetu dadi.